Nakwambia unielewi, si ndio? Yaani nakusemesha unaenda tu. Yaani nakusemesha unaenda tu. Nakwambia unaenda tu. Eh? Hivi mwanaume ukoje? Wewe mwanaume tu ukoje lakini? Eh? Hivi wewe ni mwanaume wa aina gani? Hivi wewe mwanaume jamani, nitakuvumilia mpaka lini? Kila siku nateseka mimi humu ndani. Eh? Kwani unielewi ninavyokuambia? Mpaka lini nitakuvumilia mimi? Kila siku nateseka mimi tu humu ndani, si ndio? Kitu gani kinakupa jeuri? Ni kitu gani kinakupa jeuri? Kwa hizi nyumba mimi ninaweza nikaondoka na nisidai chochote, hata fidia nisidai, na nikaondoka nikakuacha na majumba yako.
Sasa wewe utaongea mpaka lini? Kwa basi na utulivu kidogo.
Mwanaume huna haya wewe, utulivu gani unautaka wewe? Utulivu upi unaotaka wewe nakuuliza? Najuta sana kuolewa na wewe mwanaume. Najuta sana.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo unaondoka. Kwa hiyo unaondoka. Nakuuliza unaondoka. Wewe mwanaume unaondoka. Nakuuliza. Unaenda. Wewe mwanaume unaenda. Na uende jumla. Usirudi tena kwenye hii nyumba. Usirudi tena.
Ukweli una damu yake. Damuzi, damuzi. Hakuna siri inayokufa milele.
We bi mkubwa, wezeni, we mshamba nini? Mnanichukulia poa? We bi mkubwa, zenu, we zenu. Uwa.
Wa vipi babu we? Mbona tunaharibiana mudi tena? Hizo kelele za nini?
Wai, usinichukulie baridi.
Unakuja unasumbua sumbua watu asubuhi asubuhi, mikelele hiyo, mikelele ya nini sasa?
Mambo gani hayo? Yaani kila siku niwe naongelea swala moja. Wewe usinichukulie poa.
Unasema nini wewe?
Hizo hizo.
Wewe. Tena wewe usinizoee. Wewe mtoto usinizoee kabisa. Naona kama unanichanganya tu. Na nikatisha muda asubuhi asubuhi. Wewe unajua nilikuwa nafanya vitu gani?
Zoe ya dada yayo. We mshamba ni.
Wewe unajua nilikuwa nafanya vitu gani babu?
Mpaka umefika umri huo haujui kukaza. Oh my God. Wewe jikaze kisabuni, mshamba nini?
Wajichenge. Wewe ulitaka nini?
Kwanzia uzaliwa hadi sasa hivi umefika umri huu haujui kukaza. Ni ndio nini?
Wewe nisikilize wewe. Unakuwa unasikiliza mambo ya ajabu ajabu wewe. Tena koma kabisa.
Ai, hizo pigo zenu sizitaki hizo za kishamba. Wala sikia, na hicho kikaragosi chako kitoe humo.
Wewe nitakuzingua mwana. What? We. Usi unaongea mambo ya ajabu. Wewe unaongea mambo ya ajabu na mimi vipi wewe? Au mtoto wewe unataka?
Kaza kiume.
Wewe mtoto unanitaka?
Nakutaka kwa shape gani? Shape kama toroli.
Wewe unanitaka? Wewe kama wasema unanitaka.
Wauni tuongei mambo mengi. Sema su uone.
Unataka kufanya nini sasa?
Sema su.
Wajichenge mwanangu. Jichenge.
Sema su uone.
Jichenge. Unani kama unanitaka.
Nakutaka kitu gani? Shape una? Wewe kitu unakunywa na bila.
Mika. Haya, Ize. Karibu. Karibu. Karibu, karibu. Vipi mzee? Mbona kwa miguu gari umeacha wapi?
Hata nguvu ya kushika ule usukani sina. Sina uwezo wa kuendesha hata gari. Yaani Mika, naweza nikapata hata ajali barabarani.
Shida nini?
Mke wangu Mika. Yaani pale nyumbani.
Shida nini?
Yaani sasa hivi, yaani ni kama ndo kwanza tumechochea.
Na yale matatizo bado hamjayamaliza tu. Pole pole pole. Lakini hivi jambo kubwa kama hilo huwezi ukamwambia mwanamke wako kwa wakati wowote ule unaotaka. Hebu jaribu siku ana furaha, unamwona kabisa leo yuko happy, ndo unapenyezea jambo lako hapo, ndo atakuelewa. Sasa yawezekana wewe humwambie akiwa na akili tulivu. Tafuta siku ambayo unaona kabisa yuko na utulivu, ndo unapenyeza jambo lako kaka. Ndo maana unasumbuka miaka mingapi sasa? Miaka 4 inaisha, tatizo limo tu.
Hiyo siku haijawahi kutokea kaka. Hakuna siku imetokea tukawa na amani pale ndani. Yaani ni ugomvi juu ya ugomvi, ugomvi juu ya ugomvi. Leti kama watu tungekuwa tunajua mapema kwamba huyu mwanamke yuko hivi ni sio, mimi nisingeoa. Nisingeoa wallahi wa billahi nakwambia. Yaani nimejikuta napitia matatizo ambayo mimi sikutegemea. Niliambiwa, mimi nilikuwa najua kwamba ukiingia kwenye ndoa basi utaishi kwa amani, furaha na upendo, utapunguza stress. Lakini mimi nitoka nimeoa tu, mwanzo stress. Stress juu ya stress, leo mwaka wa 4 napitia stress. Sasa nimekonda Mika, sikuwa hivi. Mimi sikuwa hivi.
Wanawake hawa wanakuja kwenye maisha yetu wakiwa hawana plani yoyote, ila wanategemea sisi tuwape plani zetu, waishi kwenye ndoto zetu. Kwa hiyo ni wewe tu kuangalia unaweka nini kwenye kichwa chake. Ni sawa ulikosea, lakini sasa makosa yako yasikufanye ushindwe kuanza mwanzo mpya. Kuna namna unaweza ukafanya ambazo zitaondoa zile fikra za kukuona wewe mbaya, ukaweka fikra nzuri. Kwani mwanzo mpaka alikupenda alikuwa na wazo la kuwa na wewe? Hakuwa nalo. Kama ulimshawishi akawa na wewe akakubali, itashindikanaje kumwelekeza mambo ya ndani ya ndoa akashindwa kubadilika? Mimi naamini atakuelewa sana. Hawa wanawake ni kama MTCD, unaweza ukaingiza nyimbo unazozitaka, yaani unaweza ukamfanya vile unavyotaka wewe. Wapo kwa ajili.
Wapoa. Wapoa, toka basi humo tuongee. We vipi mshamba ni? Ulia kitu gani, pigo gani hizo? We naye vipi? Au
Nani sasa tulia sasa.
ah. Hivi mwenyewe muoga.
Wanakuja sasa.
Wako wapi unawaona? Wewe hizo pigo zako za kishamba sizihitaji hapa maskani kwangu. Kaone mashavu yalivyokushuka kama nyama ya nyongeza kaza haujui.
Sikiliza.
Au masuala yako ya wizi usiniingiza hata kidogo. Ni mara ngapi wewe nakwambia achana na wizi? Nusu sasa hivi wakuue.
Tulie sasa.
Au ni waiti? Si waiti.
Mimi nakuuliza wameondoka?
Au wanakuja.
Mshamba usinitishe kiasi hicho mimi mwenzako leo.
Ayo. Mwizi gani muoga kiasi hicho? Kaza. Kama unasikiaga kuna kifo cha mende ndio hicho kinakutafuta.
Unasemaje?
Utajua hujui.
Acha kunitukana sasa, kifo cha mende gani na wasikie. Chanaisha baadaye sasa. Asi akija mtu hapa mwambie mimi sipo sawa.
Hebu choma ndani wasije wakakukuta hapo kawa msala mwingine.
Na wewe tulie sasa.
Vipi? Ila kumbuka kuna buku hapo la soda. Uniachie, sio kishamba kishamba hapa napiga sifuri. Alafu nakaa hapa hapa mtu anikute maskani kwangu. Mbani.
Nilizaliwa ndani ya kimya kizito, sauti za machozi hazikuwahi kusikika.
Sasa tu nisikie fyoko fyoko, watanikuta hapa utawala. Nataka kunizoea. Tuma hii hapa. Moja tu jahanamu.
Kila tabasamu lilikuwa pazia la siri. Kila familia ina damu iliyojificha. Walinifundisha kuishi bila kuuliza, lakini moyoni kulikuwa na maswali mengi.
Umetoka wapi saizi? Nakuuliza umetoka wapi?
Yaani dada, unaona mimi mtoto mdogo sana mpaka sasa hivi naunauliza sehemu nilipotoka. Wewe unauliza hivyo kama nani?
Kama nani? Mimi ni dada yako. Alafu unaniuliza kama nani?
Unahitaji kufahamu? Nimetoka kwa zenu.
Umetoka kwa mwanamke wako sio? Hivi mdogo wangu una nini wewe? Unataka nikwambie nini unielewe? Yule mwanamke atakupa nini wewe? Mbona unamng'ang'ania sana? Nielewe mimi dada yako. Naumia unavyofanya hivyo.
Dada, unanichekesha sana. Na ili nikwambie kitu tu. Labda kama unahitaji kufahamu ninachokipata pale. Yule binti mimi nampenda sana. Na ninampenda sana. Kwa mambo niache kabisa na maisha yangu.
Umekuwa sasa unanijibu unavyojisikia. Si ndio hivyo? Hivyo angekuwepo wazazi wetu wewe ungefanya hivyo? Au unanidharau mimi kwa kuwa ni mwanamke? Wewe ni mdogo wangu. Wewe ni damu yangu. Unakosea sana.
Sister, wewe hujui tu kile ninachokifuata pale.
Unaniumiza mdogo wangu, unaniumiza. Yule mwanamke kazalishwa kaachwa. Wewe ndio utamweza. Familia haieleweki. Dada muhuni, kaka muhuni vile vile. Alafu na unaenda kujiingiza hapo na unataka kuwa muhuni.
Sio kwamba mimi sifahamu kama yeye ni muhuni. Najua kabisa ile familia ni imechacha kishenzi yake. Kuna vitu ambavyo napata kwa dada yangu, wewe huwezi kuvitambua kabisa. Na nampenda sana. Yeah.
Mapenzi. Wewe ndio wa kwanza kuyajua mapenzi. Wewe ndio wa kwanza kuyajua mapenzi na kuuliza.
Hayo ni mahusiano yangu. Kwa hiyo naomba uniache na mahusiano yangu, sababu mimi sasa hivi ni mtu mzima kabisa. Natambua ninachokifanya.
Ndugu wangu, nielewe basi mimi kama dada yako. Naumia unavyofanya. Yule mwanamke sio saizi yako. Wala hata uendani naye kabisa. Ndio ulipong'ang'ana sasa. Mpaka aje kupiga bonge la tukio. Ndio nielewe mimi dada yako ninachokwambia. Mbona wanawake ni wengi sana mdogo wangu. Wewe ni kijana mzuri tu mstaarabu. Unaweza ukapata mwanamke anayeendana na wewe. Lakini sio ile familia. Naumia mimi kama dada yako. Nakwambia kwa sababu nakupenda. Na wewe ndo ndugu yangu wa damu uliyebakia. Wewe ni damu yangu. Siwezi kukuona ukiwa unateketea. Acha mdogo wangu. Acha. Hebu nitie basi hata mimi moyo dada yako.
Sawa sister, nimekuelewa. Nitaifanyia kazi.
Na ulifanyie kazi kweli. Chakula mezani tayari. Mimi natoka.
Umefuata nini? Ni jambo gani la muhimu ambalo limekufanya ushindwe hata kusubiri kwamba kuna kesho? Ni lazima tuonane leo.
Na kitu kilichonileta hapa ni cha muhimu sana, ndio maana nimeshindwa kukaa kuvumilia, itabidi nimfuate kazini kwako.
Sasa mwanamke kuwa ndo uzito si swala la kawaida.
Acha masiara. Yaani mimi nimekuja niko serious, alafu unaletea masiara. Hivi ni kweli uko serious wewe?
Tufanye nimekubali sasa. Umeniambia ili iweje?
Nimekwambia hivyo kwa sababu nahitaji tuishi wote, nioe, tulee mtoto wetu kwa pamoja, azaliwe kwenye maadili mema ambayo atakuwa na mama yake na baba yake.
He? Nikuoe tena? Ah, mimi siwezi kuoa mwanamke mrefu kama wewe. Siwezi, siwezi. Ah, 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 ah. Hivi unavyotoka nyumbani umezipiga hizo hesabu zako vizuri, umenipima mimi, umempima Mika, umejipima na wewe. Angalie. Angalie. Mimi ni mfupi kama remote ya TV na wewe ni mrefu kama nguzo ya umeme. Unataka kuniambia hiyo mimba imefikaje huko juu? Hapana. Kamtafute mtu mwingine. Sina uwezo wa kutungisha mimba kwenye tumbo lako, sina. Mi nafikiri wewe una matatizo, sijui kwa sababu hujasoma. Hata kisayansi. Yaani mimi mbegu zangu hazina mwendo mrefu wa kutembea. Yaani lazima zitaishia njiani, haziwezi kufika huko juu uliko wewe.
Mimi nakuja kukueleza habari ya ujauzito. Ndio kwanza uelewi. Unaniambia masuala ya ufupi na urefu. Hapa tunachoangalia ni familia iliyo bora na sio hivyo vitu vyako unavyoweza kuongea hapa.
Hiyo wa masema hiyo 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 ah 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 Tamani.
Hey, nyumba si nyumba tena, ni uwanja wa vita. Kila mtu na jeri yake, hakuna heshima, hakuna upendo,
Hii wa mchumba kubwa babake.
ni makelele tu, fujo na vurugu.
Wewe mshamba wewe.
Yeah.
Hii oa. Hii oa mshamba wewe. Hebu njoo kwanza hapa wewe mchumba ni. Sogea hapa wewe. Oa oa oa. Oa oa wewe. Oa mae. Watakuzingua sasa hivi. Watu ukimbia unaenda wapi sasa? Eh? Watu ukimbia unaenda wapi? Oa mwanangu wewe. Oa sogea hapa mwanangu. Oa usiongee mara mbili mbili mwanaitu. Oa najua kabisa akili zangu mbili mbili kwa mkichwa. Oa sogea basi. Sogea mwa nini sasa? Unabwata tu eti. Hi? Oa eh. Oa mwanangu utakuzingua sasa hivi. Oa sogea hapa mchumba wewe. Oa sogea hapa mwanangu, afu mimi sogea mara mbili mbili ujue yani. Oa eh. Oa. Nishakuelekeza nini mwanangu? Oa nishakuelekeza nini kuja maskani mwanangu kama hivyo unabwata tu.
Samea brother.
Wa mchumba sogea hapa kwanza. Wa sogea babu vipi? Washika hapa. Washika basi mwanangu aone vini. Sogeza. Washa ifegi. Wa asha basi. Washa hapa. Oh, vipi mwana tetemeka mwanangu vipi? Hauna nguvu au nini? Kwa hiyo umetoka kufanya mambo yako hauna nguvu si ndio manake?
Washa basi.
Washa sasa. Oh, vipi mwanangu wewe? Wewe una akili sawa sawa wewe? Unipotezea steam mwanangu. Kwanza hapo umenikila kinoma noma, yani umeniuzi. Oh eh, tukufanyia kitu kibaya mwanangu. Wewe mshamba nini? Basi kitu kibeti kwanza. Uleta basi. Oh, nakuzingua. Fatuma wewe. Na utulie hivyo hivyo. Oe mchumba.
Nishakwambia mara ngapi kuja maskani hapa?
Samehe brother.
Ukusamee nini wewe Fatuma nini kitobo wewe?
Brother, nisamehe basi.
Nikusamee nini? Hii? Wa mchumba. Wazi hatari. Wa jipetee basi. Wa.
Wa double six vipi bro?
Wewe vipi wewe?
Ujauzito ni wa mwanamke, ila mtoto ndo wa baba. Mimi niwe tena ujauzito ni wangu. Ujauzito unakuwa wa mwanamke. Tengua kauli yako. Mimi nakuwa na mtoto, yani siwi na ujauzito. Na ndio maana hata katokea wewe mkafa na ikatokea wewe ukafa, unazikwa na huyo mtoto.
Kwa hiyo uko tayari tuachane kwa sababu ya wangu na sisi?
Unanipangia sasa kwamba ni wakati gani nikuache. Si ulinifuata mwenyewe? Yaani mimi mwanamke akinifuata mwenyewe, mimi ndo naye amua ni wakati gani nimwache. Hey, yani usinilaumu hata kidogo. Laiti kama mimi ndo ningekuwa nilikufuata wewe, ungesema labda ulinikuta kwenye plani zangu, kwenye ndoto zangu, nimekuharibia. Lakini wewe ukanifuata. Unajuaje kama na mimi nilikuwa na dream zangu? Unajua? Eh? Unajuaje? Yaani ukinifuata mwenyewe it means kwamba unahitaji kuchezewa. Kwa hiyo sasa usinipangie kwamba unaniachi na maana ukunipenda. Ah, ulinifuata mwenyewe. Mwanamke akinifuata mwenyewe namwacha kwa wakati naotaka mimi. Na huu wakati nafikiri ndo wakati wa kuachana. Mimi ukianza kuniletea habari za mimba hapo sasa, mimi siko tayari kuitwa baba sasa hivi. Siko tayari.
Wewe nishakwambia mara ngapi kuhusu vibwana vyako hapa nyumbani?
Ah, oa mwanangu unazingua. Mambo gani sasa hayo bro?
Mambo gani kuhusu nini?
Unafanya mambo gani? Vipi babu?
Kuona tamba si ndo manake?
Wewe unafanya mambo gani hayo?
Kuona sasa kama mimi nawalisha kila kitu hapa nyumbani nawapatia si ndo manake?
Wewe nisikilize.
Oa eh.
Brother, bwana unazingua.
Nazingua kuhusu nini?
Kwanza wewe ni wa chini tu mwanangu.
Hi?
Yaani wewe nakuweka chini alafu nakuweka hapa alafu unaleta mambo ya kunizingua. Unanizingua nini babu? Sasa bwanangu ndio umemfanyia mambo gani? Sasa nisikilize kwa makini. Tena nisikilize kwa makini kabisa bro wangu. Usije ukaleta videmu vyako ndani. Na kuapia nitawakanyaga chini. Unajua mimi ni vya chini na kuwaweka benchi chini, au sio? Mwako juu eti ndio kila kitu unasema wewe tunakusikiliza mwanangu. Sasa nisikilize kwa makini, usije ukaleta mademu zako ndani.
Hi?
Yaani nitawafiu.
Oa eh, nisikiza kwa makini, kumbuka unaongea na kakako. Sijui unanielewa vile. Oa, mitikasi yako sipendi unajua.
Sasa nisikilize. We kama upendi vitu ninavyovifanya, basi na mimi sipendi vitu ninavyovifanya. Ndio nakwambiaje, usije ukaleta mademu humu ndani. Maana umenikataza kuleta vibwana vyangu humu ndani, basi na wewe usije ukaleta videmu vyako humu ndani. Hakuna hapa mkubwa mwanangu.
Shamba. Oa sikia. Oa wa kitobo tu afu kwanza kufitisha kitu chochote wewe. Wewe Fatuma nini? Wataka nini sasa?
Kwanza mimi ni dada yako, vile vile mimi ni dada yako na kuweka chini. Sasa wewe usijifanye hii nyumba ndio kwa wewe mkubwa.
Au sio?
Ndio unanielewa? Hii nyumba hulipii kodi wewe.
Au sio?
Hii nyumba ni ya wazazi, lazima nitambe. Hapa ni maskani.
Unatamba sio Basi fresh.
Sio kwako hapa.
Tutaona.
Tutaona.
Wewe una tabia. Wewe una tabia. Wewe una tabia. Tutaona basi.
Tutaona.
Fatuma wewe.
Zuchu wa maana wewe. Hebu nipishe kanzo.
Ase. Uba babaki. Yaani usingekuwa dadangu wewe Fatuma wewe. Ase. Ndiko. Basi fresh tutaona tu. Ile ile. Fatuma kabisa wewe mchumba. Fresh.
Nilizaliwa ndani ya kimya kizito, sauti za machozi hazikuwahi kusikika. Kila tabasamu lilikuwa pazia la siri. Kila familia ina damu iliyojificha. Walinifundisha kuishi bila kuuliza, lakini moyoni kulikuwa na maswali mengi. Nani ni baba? Nani ni mama kweli?
Au sisi wote tulikuwa waongo tu?
Na kila nikijaribu kujua ukweli, damu ilianza kunitazama kwa mbali.
Kama inaniita nirudi nyumbani, nyumbani palipojaa.